Sasa ametusisitiza vitendo viendane na malengo. Yuko Wizara ya Elimu hapa, mimi niko hapa nikiwakilisha serikali, tumeyapokea kuonyesha kuwa si maneno bali tunapeleka kwenye vitendo. Na bahati nzuri Sisters of Mary wameanza hapa, hawa wakitoka na sisi tutatoa. Baskofu ukikuta anatoa taarifa anasema Dodoma tumetekeleza na vijana wametoka na elimu na ufundi, ujue ni shule hii mimi nitaisemea. Kwa sababu tayari nimebahatika hivyo kwenye mkoa wangu, ikifanya vizuri mimi nitatoa matokeo ya kimkoa na hawa wakiwemo ndani ya takwimu za mkoa. Kwa hiyo leo mimi nitajivunia, huenda nikawa kati ya wanaofanya vizuri kwa sababu ya uwepo wa shule hii. Asanteni sana. Ni matumaini yangu kuwa pamoja na masomo mengine yanayofundishwa, somo la dini litatiliwa mkazo kwa ajili ya kukuza na kustawisha imani na kulinda utu na maadili ya vijana wetu, kuwajengea moyo wa upendo na kuthaminiana. Somo hili ni muhimu sana kwa shule zote za serikali, binafsi na za mashirika ya dini na wamiliki wengine wote, kwa sababu ya kuongezeka kwa vitendo ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu, lakini pia ni kinyume cha sheria za nchi zetu. Kwa hiyo niendelee kutoa shime, taasisi zote ziweke mkazo kwenye elimu hii ya ufundi ambayo hapa kwa maelezo ya masista wetu wameshatuambia kuwa vijana hawa hawajengwi kwa masomo, kwa elimu peke yake, bali pia katika imani zao. Duniani kote watu wanatafuta watu wenye imani, wenye ujuzi, wenye maarifa, lakini ana imani. Najua mtu huyo hatatuibia, mtu huyo hatakuwa mvivu, atakuwa na bidii. Kwa hiyo watoto, zingatieni pia masomo, lakini zingatieni imani yenu, kwa sababu yanayofundishwa kwenye imani na maadili ndio yanayofanya uwezo wako wa elimu uweze kuonyesha thamani. Uwepo wenu kwetu ni fahari na tunajivunia na kuifaharisha na kutufaharisha kwa kuwa sisi tunajiona ni kati ya watu wachache walioanza kubarikiwa kabla ya wengine kama nchi, lakini pia kama mkoa wa Dodoma. Napenda niwakumbushe wanafunzi, nyie mliopata bahati ya kusoma katika shule hii, mjue kuwa ni mapenzi, ni huruma na ni matakwa ya Mungu yamewafanya muwe hapa. Kwa hiyo someni, jifunzeni kwa bidii huku mkimtanguliza Mungu katika kila hatua ya kujifunza kwenu. Naomba niwaambie kuwa elimu haiendi peke yake, inaenda na imani, ndipo matunda ya elimu hiyo yanaweza kuonyesha thamani. Hapa nina neno nilikikosea, mjue ndio naendelea kujifunza. Ora et labora, ambayo inasema kwa tafsiri ya Kiswahili kazi na dawa. Kwa hiyo ni masomo na sala, kazi na sala. Kwa hiyo ni masomo na sala. Lakini neno la pili ni la Kiingereza linalosema in all things God may be glorified. Katika kila jambo Mungu arudishiwe utukufu. Watoto hapa tumeambiwa kuwa mmetoka katika mazingira mbalimbali ambayo wengi wenu labda bila kuwepo kwa masista wa Maria msingepata fursa aidha ya kupata elimu, aidha ya kupata elimu bora. Leo hii mko katika majengo haya mazuri ambayo tumeyazindua leo. Hewa nzuri tunaipata hapa, ambapo hata watoto wengine wenye wazazi, watoto wengine wako huko wangetamani kusoma kama nyie. Kwa hiyo mjue fursa hii adhimu ambayo haipatikani kila mahali kwa urahisi, muitumie ili kutimiza ndoto zenu katika maisha, lakini pia kutimiza ndoto za muasisi wetu Padri Al, lakini pia matamanio ya taifa lenu la Tanzania la kupata vijana mahiri wenye ujuzi na maadili.